Sisi tuwe wasafi. Wengine walishaanza kuondoka wenyewe wakahamia vyama vingine, lakini bado wako wengi ambao wanahodhi mali za Chama cha Mapinduzi. Kwa maamuzi ya mwenyekiti na kamati kuu na halmashauri kuu ya kuhakikisha kwamba wanaanzisha, wanatengeneza hiyo tume, tunaamini itawatendea haki wanachama wa Chama cha Mapinduzi, itawatendea haki wa Tanzania, itarudisha heshima na hadhi ya Chama cha Mapinduzi. Na msishangae mkikuta kuna ubadhirifu mkubwa zaidi wa kupindukia kwenye mali za kwenye mali za Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hiyo nilikuwa ni desturi, na wao viongozi wakajichukulia kama ni untouchable, hakuna anayewagusa kwa sababu wao ndo wako kwenye chama tawala. Lakini lazima wajue sasa zama zao hizo zimefika kikomo, na kweli zimefika kikomo.
Unadhani sasa kamati hii itakapoanza shughuli rasmi, kwa sababu imeshaundwa na Rais Magufuli, Arusha itawaacha baadhi ya wanachama ambao pia ni viongozi salama?
Sijajua kuhusu usalama wa viongozi hao, lakini naloweza kusema kwa uhakika ni kwamba wapo viongozi wabadhirifu wa mali za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Nimesema hilo na ninarudia na nitarudia, na ndio itakuwa ni sauti yangu mpaka mwisho. Dawa yao ni moja tu, watoke hadharani watubu. Na ukianza kuona stori hizi zinaanza baadaye na hizi mbwembwe zinaanza za kuhama, za kukimbia, za malalamiko, ujue wameanza kuguswa vibaya. Nilichokuambia na ambacho nina uhakika nacho ni kwamba CCM mkoa wa Arusha wamekuwa wakitumia vibaya mali za Chama cha Mapinduzi, wamekuwa wakitumia vibaya mali za jumuiya za Chama cha Mapinduzi, na saa imefika, manake mwenyekiti ameona tatizo hilo na ameleta kamati hiyo ifanye uhakiki. Itakapompelekea taarifa aliyeiteua yeye ndo anajua hatua sahihi za kuichukulia wale wote ambao walikiondoa chama mikononi mwa wanachama na wakajiwekea chama kuwa cha kwao wenyewe au kuwa chama cha watu wachache na kukigeuza kuwa pango la walanguzi.
Kwa maana kwamba tu rais anapingana na swala la rushwa, hilo ndio kila siku ambalo anajaribu kupambana, ingalau kila Mtanzania aweze kunufaika na mali za Watanzania wenyewe, maana yake Tanzania ni ya kwetu. Sasa unadhani tunapopambana na rushwa, lakini rushwa iko ndani ya huo huo mfumo, unadhani tunapata picha gani?
Ndio rushwa inavyong'olewa hivyo. Hakuna kiongozi aliyewahi kuthubutu kuunda kamati kama hii ya kujichunguza yenyewe. Hakuna kiongozi aliyewahi kuthubutu kuunda kamati kama ile ya profesa, wale maprofesa wawili Osoro na Mruma, ya kujichunguza na wakaleta findings hadharani. Hakuna kiongozi aliyewahi kuthubutu kusema hadharani, hata akiwa rais, akaendelea na ile ajenda ya kusema kuna rushwa, kuna nuka ufisadi, kuna nuka ubadhirifu ndani ya serikali anayoiongoza. Ni kwamba anaikemea, na sifa ya mtu ya pepo unapolikemea wakati linatoka linapiga kelele sana. Kwa hiyo kelele unazozisikia zinazidi kupigwa na lawama zinaelekezwa kwa serikali, kwa sababu mapepo yanatoka kwa uchungu na huzuni na mfadhaiko mkubwa. Kwa hiyo anayetoa mapepo yupo mwenyekiti wa chama, anayetoa mapepo yupo rais wa nchi, ataendelea kuyatoa mapepo hayo. Wa kumsaidia tutaendelea kumsaidia na kumuonyesha mapepo mengine yako hapa na malegion mengine yako sehemu mbalimbali, atatusaidia kuyaondoa. Rais ameonyesha mfano huu. Anachotakiwa kufanyiwa ni mambo mawili. Moja, Mwenyezi Mungu amsaidie ili aendelee kufanya kazi ya heshima ya kuwatetea wanyonge wa taifa hili. Pili, rais anatakiwa aendelee kusaidiwa kwa vitendo na kuwaonyesha wale watu wote wanaoshiriki kwenye matukio hayo, wanaolivunjia taifa heshima, wanaovunjia serikali heshima, wanaolitangaza vibaya jina la serikali kwa sababu wao wako ndani ya mfumo na wanaendelea kula rushwa na kushiriki kwenye matendo ya ubadhirifu na uovu. Hao ndo mwenyekiti anahangaika nao. Watapomalizika kuyatoa, kelele zitafikia kikomo na mapepo yote yatakuwa yameelekezwa baharini.